Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahil malikil jabbar alwahidil qahhar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-azizul ghaffar. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-Mustafa al-Mukhtar sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi al-akhyar wa ba'd. Mmoja katika wanachuoni wakubwa wa Kihanafi ambaye anategemewa sana katika madhhabu ya Imam Abu Hanifa, ambaye anajulikana kama Ibn Abidin, ametuelezea wazi katika kitabu chake maarufu Raddul Muhtar ala Durril Mukhtar. Ukifungua kitabu hiki juzuu ya 4 ukurasa wa 262, mwanachuoni huyu anaweka bayana kabisa kwamba mawahabi ni makhawarij. Ameweka hasa kipengele mathlabun fi atba'i Abdul Wahhab alkhawarij fi zamanina, kawaita alkhawarij fi zamanina, hawa ndo makhawarij wa zama zetu. Na haya hajayasema Ibn Abidina peke yake, tunafahamu al-Imam Zaini Dahlan pia kadhalika. Ukirejea kwenye kitabu Bara'atul Ash'ariyin, moja katika kitabu muhimu sana Bara'atul Ash'ariyin, wanatakiwa watu wawe nacho hiki kitabu Bara'atul Ash'ariyin min Aqaidil Mukhalifin cha Sheikh Muhammad Al-Arabi At-Tabani, ambaye pia anajulikana kama Abu Hamid Ibn Marzuq. Pia na yeye anaelezea kwamba mawahabi ni makhawarij. Na mtu anaweza kujiuliza labda mwingine, khawarij ni nani? Makhawarij kwa ufupi, asili yao ni watu, ni kundi lililojitenga likajitoa kwenye utiifu na likawa linapingana na utawala wa Sayyidina Ali radhiallahu anhu, na wakawa wanawakufurisha Waislamu. Na hii asili yake ni kutokana na ule mgogoro baina ya Muawiya na Ali radhiallahu anhuma. Na sisi kwenye hili, kama alivyosema Sahibu Zubad, wama jara baina sihabi naskutu anhu, yaliyopita kwa masahaba sisi tunayanyamazia, kukhtalifiana kwao, kuingia hali ya kutokuelewana, mgogoro kidogo, lakini sisi tunasema masahaba hawa ni waadilifu na wanahitaji heshima, na Mtume alishatukataza sallallahu alaihi wasallam kuwasema vibaya masahaba. Lakini Khawarij walijitenga wao, wakawa wanawakufurisha Waislamu, wanampinga Sayyiduna Ali radhiallahu anhu. Yani vile vile walivyo mawahabi leo na Khawarij ndio hivyo hivyo, ni pote ambalo limejitoa kwenye umoja wa Waislamu. Hivyo hivyo unavyoona mawahabi, na ndo hawa mawahabi ni makhawarij kabisa. Wao huwatupia watu wengine sifa hiyo ya ukhawarij, lakini wallahi mawahabi ni makhawarij 100 kwa 100. Yani vile vile hawa ndo makhawarij wa zama hizi. Ukidhania kwamba sifa ya khawarij hawamkufurishi mtu mpaka awe kafanya mijidhambi mikubwa, hujawajua vizuri makhawarij. Khawarij wanawakufurisha Waislamu kwa sababu ambazo si za kuwakufurisha, na hivyo ndivyo walivyo mawahabi. Na hawa mawahabi ambao ni makhawarij amewazungumza Ibnu Umar kama alivyoelezea al-Imamu al-Bukhari. Ukirejea kwenye Sharhu Sahihi al-Bukhari ya Ibn Hajar al-Asqalani, kitabu chake kwa Fathul Bari juzuu ya 12 kurasa 282, utaona anaiweka riwaya hii maneno ya Ibn Umar. Ibn Umar radhiallahu anhuma anasema kuhusu hawa makhawarij ambao makhawarij wa zama hizi ni hawa mawahabi. Anasema innahum intalaqu ila ayati nazalat fil kuffari faja'aluha ala almu'minin. Miongoni mwa sifa zao ni kwamba Hawa wanachukua zile aya ambazo wamezungumziwa makafiri, aya za makafiri wanakuja kuwabandikia Waislamu, wanakuja kuwabandikia waumini. Yani aya wamezungumziwa makafiri, wao wanawabandikia waumini. Hao ni mawahabi watupu. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza katika Qur'ani, makafiri wanasema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Makafiri walikuwa wanadai maneno ambayo sio kweli, walikuwa wanadai tu kwamba haya masanamu tunayaabudia ili tujikurubishe kwa Mungu, yatukurubishe kwa Mungu, tupate ukaribu kwa Mungu. Sasa hii aya inazungumzia makafiri wanaoabudia masanamu. Mawahabi wanaichukua aya hii wanakuja kuileta kwenye tawassul, ambayo tawassul ni sunna imethibiti kwa Waislamu wote na ulama wote wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Ukitoa hilo kundi la wahuni hilo la Kiwahabi, wanakuja kuileta aya hii kwenye istighatha, kwenye tabarruk, wanawatia kwenye upotofu Waislamu kwamba washirikina, waabudiaji makaburi bila ya ilmu, mambo ambayo yamethibiti kwa elimu na kwa dalili. Wanazungumza bila ya uadilifu, wanakufurisha Waislamu, ambazo ndo zile zile sifa za makhawarij. Kwa hawa ndo makhawarij wa zama hizi, bali ni tawi katika matawi ya Kiyahudi na fikra za Kiyahudi ambazo wanazo kukufurisha Waislamu, kuzungumzia mambo kijuujuu na kuwapotosha watu maskini, watu wasiojua ambao hawajasoma, wanapotea kwa sababu ya kundi hili. Jamani, nasaha zangu ni kwamba washikeni watoto wenu, wapelekeni kwa mashekhe wasome kabla hawajazolewa na hawa waharibifu, wakaja wakakosa kuingia katika rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa watu ukiingia kwenye kundi lao utakachovuna ni kiburi, jeuri na kukufurisha Waislamu, ambayo ni madhambi makubwa, na ukifa hutopata salama ukifa katika hali hiyo.